Lucas Nkuba ni mjumbe wa shina hili kabisa toka mwanzo, na kampeni tunapiga, tunatukanwa matusi ya nguoni mpaka tawi limesimama. Kwa ukweli, mwenyekiti, nakwambia ukweli, mimi sio mnafiki na majibu yangu yanakuwaga sio rafiki. Ndani ya Chama cha Mapinduzi, ndani ya wafanyakazi wa serikali, kuna mamluki ambao wanatafuta mbinu za sisi tuichukue serikali kwa sababu tu wao wana nia hiyo. Kwa hiyo mwenyekiti, kabla sijaendelea kusema, tawi hili lisingekuwa na diwani imara, lilikuwa limesambaratika, lingeenda upinzani. Lakini bado hapo ujumbe wangu uende nao kwamba hapa hakuna mtu wa kurudisha kadi, hatutarudisha kadi kwa sababu ya wapuuzi wachache. Tutahakikisha tunang'oa. Chama kimeshika hatamu, chama kinaongoza serikali, lakini nyie sasa mmeshindwa kugundua hawa watu mnaowaajiri kwamba je, huyu anataka kweli kazi au katumwa kuja kuharibu? Kwa sababu sisi wananchi tusingekuwa na akili timamu, sasa hivi tungeanza kupanga, oh, turudishe kadi, oh, serikali inatuonea, oh, chama kinatutupa. Kumbe kuna wajinga wachache tu ambao wameingia kama mbigili kutuchoma ili tuchukie serikali. Mwenyekiti, sisi tunachotaka kwanza, mabati yetu yarudishwe, TV yetu irudishwe,
Ujenzi na ujenzi,
sabufa yetu irudishwe na king'amuzi chetu kirudishwe.
king'amuzi na majengo jengo yetu.
Mimi sijui walikuwa wameogopa nini. Nimetoka tu nimewasha gari dakika 3 ndio akarudi hapa. Na viatu vimekwenda. Mwenyekiti, hatutakuwa viongozi wote, hatutakuwa viongozi wote wa CCM, bali tutaaminiana kwamba mwenzetu tangulia, sisi huku nyuma tunakushika. Na ndio maana tunapiga kampeni bila kugombea, kwa sababu tunaamini tuko wengi na tunaowatanguliza kule ni wazuri, ni waelewa. Ni lazima wawatumikie wananchi katika mistari inayotakiwa. Hapa imekuwa ni kero. Unakuta mgambo wakijisikia njaa wanakuja hapa. Hata kama mtu alikuwa na ndizi kichwani, alikuwa na kitumbua, anakamata ua, wanakwenda na kula tu, wanakula vitu vya watu bila uelewa. Watu imekuwa hakuna likizo hapa, kila siku ni kukimbia. Tumekuwa watumwa kwenye nchi yetu wenyewe, nchi ambayo tunaiamini, viongozi tunaowaamini. Mimi mwenyekiti sikubaliani na mkurugenzi kubaki Dar es Salaam, hata kama ni mtoto wenu. Haiwezekani akasema mkurugenzi hajui ni nani alisaini vocha ya mafuta ya magari, ni nani amesaini kibali cha kuja kufanya watu nje ya mfumo wa saa za kazi. Hao wakiumia, leba inalipaje? Kuanzia mkurugenzi na timu yake mpaka hii serikali za mtaa, hii serikali za mtaa. Mzee, wanafanya kazi nzuri sana, tunawapenda, watafutie sehemu nyingine. Hapa hatuwahitaji.